Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tuko kwa uwepo wa Mungu na hakika amejitayarisha kutubariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jitayarishe, tayarisha moyo wako, waambie Bwana, ninataka ukutane na maisha yangu. Bwana asifiwe. Mahali mchungaji hawezi akafika, Bwana anaweza kufika. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akakufikia mahali unasikia hakika umefinywa. Amen. Kupitia neno la Mungu litakusimamisha. Haleluya. Wacheni tuombe. Tunakushukuru Baba yetu, ni kwa sababu asubuhi hiyo umetukirimia neema na tukawa nyumbani mwako. Twasema ni asante. Twataka Bwana kumleta askofu wetu, kituletea neno Bwana, ukambariki na ukamtende mema. Neno lako Bwana lile Ibrahimu ate nĩũkamũrathima atuĩke ithe wa rũrĩrĩ mũtũũrĩre-inĩ wake, ona niĩ njũĩ no ũkenie tondũ ndĩ mwana waku, ona niĩ njũĩ no ũkenie tondũ ndĩ mwana waku. Asubuhi ya leo Bwana aweza akakufurahisha. Bwana asifiwe. Kama vile alifurahisha Abraham na Sara, hata wewe atakufurahisha. Bwana wabariki na watende mema.
Pigeni Damaris makofi mazuri. Wimbo mpya wake tunautayarisha. Kwa hivyo anytime kuwekwa picha utaupata. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasikiaje kwa moyo kwa ndani ya nyumba ya Bwana? Amen. Situshangilie Bwana na tupige makofi ya Bwana. Amen. Amen. Bado tuko na neema, na kwa neema yake Kristo tunaendelea na tutazidi kuendelea hatua kwa hatua, na Bwana atazidi kutubariki. Tukiketi ni vizuri. Niwakaribishe wote. Bado nina mafundisho kuhusu nyumba ya Bwana, na la Sunday tulijifunza how to conduct ourselves in the house of God, na kwa hivyo najua kila mmoja wenu alishiriki, na tukasema ni vema kuelewa nyumba ya Bwana it's have a high priest. Ni vizuri wewe ukija katika nyumba ya Bwana ujue how to conduct yourself. Ni vema kuheshimu nyumba ile na ni vema kuifurahia. Siku ya leo nataka kufundisha the sacrifices for the God's house. Sacrifices for God's house ndiyo neno ambalo nataka tujifunze. Wakati hema ya kukutania ilipojengwa, kusoma vizuri, na ilipotayarishwa na Musa, kulikuwa na sacrifice ambazo zilikuwa zinatolewa kule. Na nilipokuwa nikiomba nikaona ya kwamba ujumbe huo bado unaendelea kwangu. Na kwa hivyo ni vizuri tukijifunza habari ya dhabihu zinazotolewa katika nyumba ya Bwana. Tusome Biblia zetu katika kitabu cha Petro wa kwanza 2, First Peter chapter 2 verse 5, but you can read even verse 4. First Peter, the sacrifices for God's house. Na ningetaka upelekane nami hatua kwa hatua. For Life Application Bible, it says, and you are living stones that God is building into his spiritual temple. But more, you are his holy priest. Through the mediation of Jesus Christ, you offer a spiritual sacrifice that pleases God.
You offer a spiritual sacrifice that please God. NIV, you are also like a living stone, are being built into the spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifice acceptable to God through Christ Jesus. The key word here is to offer a spiritual sacrifice ambayo inakubalika na Mungu. Hilo ndilo neno the key. Ninyi ni mawe, mawe yaliyo hai, mjengwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Nilipokuwa nikitafakari neno hili, ukiangalia verse 4 ina describe Yesu kama jiwe lililo hai. Ukiangalia verse 4 ina describe Kristo kama jiwe lililo hai. Na Peter anapomnena Kristo kama jiwe lililo hai, ndiposa ukiangalia NIV inasema you also, you also like a living stone. Nataka kueleza ile ili ushike vizuri. Anamdescribe Yesu na anasema tumuendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Hilo neno ambalo Peter anataja, ukiangalia Isaya, unabii wa Isaya, Isaya 38 verse 14 to 16, Isaya alikuwa amenena juu ya hili jiwe ambalo limekataliwa na waasi, lakini kwa Mungu ni jiwe ambalo liko hai ama jiwe lenye heshima. Na Isaya alimtazama Yesu na akamuona yeye akiwa jiwe ambalo li hai lenye heshima. Peter baada ya kulifaa yale maandiko, sasa analeta sisi tulioamini na kusema ya kwamba ninyi ni jiwe lililo hai na mko hai ili mjengwe hekalu la kiroho. Praise God. Kwa hivyo si kuja tu, tunakuja kwa ibada katika nyumba ya Mungu. Inatuonesha sisi ni mawe yaliye hai na tunajengwa ili tuwe mjengo wa kiroho. One of the commentary imecomment three factors about Christian. Na inasema they are a living stone. And why they are living stone? Because of their being in the living stone. Wako kwa yeye aliye jiwe lililo hai ambaye ni Kristo. Kwa hiyo ukisha kuamini automatically, maana Kristo ni jiwe lililo hai, wewe nawe unakuwa jiwe lililo hai na unajengwa mjengo wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe, ambayo ni nyumba ya Mungu. Na ukiangalia vizuri, wale ambao wasomi, ukiangalia vizuri katika Waibrania 3 inanena kama vile Musa alivyojenga. Kupeleka Waibrania 3 kidogo, kama Musa alivyojenga nyumba, akajenga ile hekalu. Kiangalia mstari wa 5, Aliheshimiwa kwa kuwa alistahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama yeye alivyotengeneza nyumba iliyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aitengenezaye vitu vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi na ushuhuda wa mambo yatakayoonekana baadaye. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Ile kitu nataka ukute ni ile juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Amen. Sisi ndiye ambaye ni nyumba ambaye inajengwa na mawe yaliyo hai. Na kwa hivyo Kristo anatujenga ili tuwe nyumba iliyo hai. Kwa hivyo jambo la kwanza la kuangalia ni kwamba we are living stones, na ni vyema ukubali kama Mkristo kujengwa kama mawe yaliyo hai, ni kwa sababu because you are being in the living stone ambaye ni Kristo. Jambo la pili inasema a spiritual house. That is verse 5. Sisi tumefanyika a spiritual house, nyumba ya roho. Na kwa hivyo tukisha kuokoka tunafanyika nyumba ya roho. Na jambo la tatu, an holy priesthood. Direct unafanyika ukuhani ama unaingia katika ukuhani. Na hapo mambo the key ambayo iko katika mahali tumesoma. Na siku ya leo sitaki kunena habari ya nyumba, maana tumekuwa nyumba. Leo ninataka kunena habari ya dhabihu zinazotolewa katika nyumba. Na inasema ya kwamba tumekwisha kufanyika jamii ya ukuhani. Na ukiangalia vizuri, andika Ufunuo 1:6. Ufunuo 1:6 inatuleta katika hali ya ukuhani. Sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunaamini, inasema waliokushuhudia upendo wake mbele ya kanisa, utakaofanya vizuri. Sorry. Ufunuo 1:6. Aha. Na kutufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu ambaye ni Baba yetu, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hivyo tukisha kuokoka, tukisha kuoshwa, tukisha kutakazwa, tukisha kuhesabiwa haki, yeye anatufanya kuwa wafalme na wakuhani kwa Mungu. So we are priests. Na kwa hivyo ndiposa tumetengenezewa nyumba ambaye ni Kristo alijenga.
Kisha kuitwa na Mungu, wanafanywa makuhani na wafalme ili watoe dhabihu. Kwa hivyo neno ni kwamba sisi ni makuhani na tumeitwa ili tutoe dhabihu za roho. Kwa hivyo we need to understand ya kwamba tunazo dhabihu tunastahili kutoa. Sina wakati wa kueleza. Agano la Kale kulikuwa na dhabihu zilizotolewa. Nikupe kibarua wewe usome Leviticus chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4 and chapter 5. Hizo ni the sacrifice ambazo zilikuwa zinatolewa in the Old Testament. Na tulikuwa na vitu kama the burning offering. Burning offering, tulikuwa na peace offering, tulikuwa na sin offering, tulikuwa na trespasses offering, all these and many others zilikuwa zinatolewa katika nyumba ya Bwana, na watu walitoa mbuzi na ng'ombe ili watoe dhabihu hizi, na kila mmoja angekuja akijua anataka kutoa dhabihu ya sin offering, lazima angekuja na ng'ombe ama mbuzi kulingana na hali yake, ili aje atoe dhabihu mbele zake Bwana. Na dhabihu ili kubalike, ilichomwa kwa moto, na ile moto moshi ilipaa juu, na ile dhabihu ikaonekana imekubalika mbele za Bwana. Na ndiposa Peter anasema tumefanywa makuhani ili tutoe dhabihu za roho zinazokubalika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hivyo mtu aliangalia dhabihu yake ikisha kuwekelewa kwa moto baada ya kuchinjwa na Walawi, alikuwa anaiangalia, anaona dhabihu yake imekubalika, na kwa sababu hiyo ameondolewa makosa yake. But when we come in the New Testament, dhabihu hizo zote, kisoma in the book of Hebrews chapter 10 from chapter 1 to 18, dhabihu hizi zote zikawa zimekwisha, maana Kristo alijitoa akiwa dhabihu. Haleluya, haleluya! Kristo akajitoa akiwa dhabihu. Na ukisoma the whole chapter ya Hebrews chapter 10 unaweza muona Kristo. Ninajaribu kukuleta ili uweze kujionea ninachonena. Verse 1 inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kumkamilisha wamkaribiao Mungu. Kama ndivyo, je, dhabihu zilikoma kutolewa? Kwa maana waabudio wakiisha kusafishwa mara moja, wasijiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na ya mbuzi kuondoa dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukija the New Testament, ile habari za kutoa mbuzi na ili dhambi zako ziondoke, walikuwa wanafanya hivyo kila mwaka. Ukienda in the Old Testament walitoa dhabihu kila mwaka, iwe ni sin offering, iwe ni trespass offering, iwe ni burnt offering, zilitolewa kila mwaka. Maana ilipotolewa haingiondolea mtu dhambi kabisa, bado kulibaki kumbukumbu ya dhambi, na ndiposa mtu lazima angetoa dhabihu mwaka huu na Kanisa. Praise the Lord. Na ndiposa leo hii hatuji na dhabihu za ng'ombe, hatuji na dhabihu za mbuzi, maana kuna dhabihu moja iliyotolewa Kristo Yesu, akajitoa sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo mwandikaji anasema, lakini katika dhabihu hizi liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi, na ndiposa Kristo alitolewa, maana damu ya mafahali haingeweza kuondoa dhambi, kulibaki kumbukumbu. Nataka kuruka ili uweze kuona ninachokuletea. Twende mstari wa 8. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka wala kupendezwa nazo, zilitolewa kama ilivyokuwa Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja nimefanya mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso, kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile. Saidiwa maji. Okay. Ambazo haziwezi kabisa kutoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkononi mwa kuume wa Mungu. Tangu hapo akiongojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Praise the Lord. Kwa hivyo Kristo alikuja akatoa dhabihu moja inayotosha, dhabihu iliyokamilisha kila kitu. Na kwa hivyo ukiangalia chapter 10 yote ya Hebrews, unaweza kuona ya kwamba ni jinsi gani Kristo alivyojitoa. Lakini the key one here, he set aside the first to establish the second. Amen. He set aside the first, ile ya kutoa according to the book of Leviticus, na akaweza kusimamisha ya pili. Na kwa sababu amesimamisha ya pili, his perfect sacrifice ikawekwa ikiwa imekamilika. He replaced all the previous sacrifice, zote zikawekwa kando. Kwa hivyo hatuna dhabihu zingine za kutoa the sin offering, hatuna wakati wa kutoa the burnt offering, hakuna wakati wa kutoa the trespass offering, hakuna wakati wa kufanya all other offerings. Sasa swali ni hili, ni dhabihu gani zinastahili kutolewa katika nyumba ya Bwana? Praise God. Kama katika Kristo aliweka kando dhabihu zingine zote zikaisha, ya kwamba in the New Testament hatuna mambo ya dhabihu zile. Ni dhabihu gani zinazotolewa katika nyumba ya Bwana? Ni dhabihu gani Kristo wa kiroho anastahili atoe? Maana hatutoi kama vile walivyotoa Agano la Kale, hatutoi dhabihu zilizotolewa katika Agano la Kale. Sasa ni dhabihu gani twastahili kuzitoa katika Agano Jipya? Thank you, Lord. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema watu wa Mungu kuelewa ya kwamba dhabihu ya Kristo, angalia chapter 10:14 ya Hebrew inasema, because by one Sacrifice. He has made perfect forever those who are being made holy. One sacrifice. Hallelujah. Hallelujah. Hatuna ile hali ya kuhesabiwa makosa na dhambi na nini. Ile dhabihu moja ilitosha. My God, hallelujah. Dhabihu hiyo moja imetosha. Huna haja kutafuta ng'ombe na mafahari, huna haja kutafuta mbuzi na nini ili utakaswe, ili uhesabiwe haki. Dhabihu moja ya Kristo pale msalabani aliposema Eloi Eloi lama sabakithani, yote yakaisha. Dhabihu hiyo inatosha, inatosha, inatosha kwa maisha yetu. Praise God. Na Biblia yaonyesha wazi, tukisha kutambua tuna dhabihu tunazostahili kutoa, hatuna zile burnt offering, peace offering, sin offering, trespasses offering na zingine zote. One of my commentary ama mwalimu mmoja aliyetufundisha kitabu cha Waebrania alisema tendo la Kristo msalabani lilikatilia mbali dhabihu zaidi ya 90 zilizokuwa zinatolewa katika Agano la Kale. Kwa hivyo msalabani palifanya kazi. Watu tu waliona Kristo amesulubishwa, lakini kusulubishwa kwake kulileta utofauti, kulileta ushindi wa ajabu, na ndiposa alishangilia. Amen. Haleluya. Angalia mstari nani, hebu angalia katika kitabu cha Wafilipi 2:15. Alishangilia. Ukiangalia pale msalabani, hujajua maana alijua chochote kilichoandikwa, kile chochote kwa kimeandikwa, yote akayaondoa na akayakongezea pale msalabani na akashangilia. Wow, haleluya! Akashangilia Wafilipi, akaishangilia pale msalabani. Aha. Zito wa Filipi. My God. Aha. Kitabu cha Wakolosai, si wa Filipi, Wakolosai 2 mstari wa 14 ama nianze 13. Ninyi nanyi mlikuwa wafu, mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu. Aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Praise God. Akisha kuivua ile hati iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kufua enzi na mamlaka, akaifanya kuwa mkongo wa ujasiri, akishangilia katika msalaba ule. Praise the Lord. Alijua mambo yote yamekwisha, na ndiposa tunasema alisema Eloi Eloi lama sabakithani, akatangaza yote yamekwisha, akashangilia pale msalabani, akaondoa dhabihu zote, akaondoa makosa yote, akaondoa hukumu zote, akatangaza hai. Amen. Na wale walikuwa asubuhi ya kihubiri.
There is some of sacrifice ambazo zilibaki in both Old Testament and New Testament. Si zile zilikuwa katika in the book of Leviticus, but we can see some of them ambazo zimebaki. One, Thanksgiving sacrifice ama a sacrifice of thanksgiving. This sacrifice haikuwa among the sacrifice ambazo zilikuwa wakati wa Musa, but unaweza ziona mwendoni mwa Waisraeli, mwendoni mwa Waisraeli, hasa katika vitabu vya Daudi unaweza ona the sacrifice of thanksgiving, hiyo ilibaki. The other sacrifice imeonekana mwendoni ni sacrifice of broken spirit, roho iliyovunjika. Those are the sacrifice zilizobaki. But all other sacrifice in the Old Testament zikawa abolished, na kukawa sasa Mungu anadili na mtu aliye na moyo uliyevunjika. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Moyo uliobondeka, moyo uliosamehewa. Nianze na hiyo. Ukiangalia kitabu cha Isaya, Isaya anasema hivi katika Isaya 54 mstari wa 15, no, 57 mstari wa 15 inasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye na moyo uliotubu, if you can add, unaweza ongeza Zaburi 51:17 inasema, dhabihu ya moyo uliovunjika mimi Bwana sitaidharau. Hallelujah. Hallelujah. In the New Testament inakuja ina new way ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari, ya kuwa na moyo uliovunjika, moyo wa kunyenyekea. Dhabihu ya aina hii Mungu anapendezwa naye. Unaweza kuwa ni mtakatifu, lakini uwe na hauna moyo ulionyenyekea. Unaweza kuwa hujafanya dhambi, lakini huwa hauna moyo ulionyenyekea. Mungu ukiangalia katika kitabu cha Yakobo anasema, mimi hupinga walio na roho ya kiburi. Amen. Amen. Kwa hivyo ukija nyumbani mwa Bwana, the first sacrifice ni kuja na moyo ulionyenyekea mbele za Bwana. Haleluya! Hata kama unasikia kama umeinuka sana, hapana, nyumbani mwa Bwana kuna hitaji walio na mioyo iliyonyenyekea. Dhabihu za mioyo iliyonyenyekea wanakubalika mbele za Bwana. Automatically Bwana akiona moyo wako umenyenyekea, unapata kibali mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the Lord. Kuwa na moyo uliobondeka, unasikia hata kama hali ziko namna gani, nina moyo uliobondeka mbele za Bwana, nina moyo usio na kiburi mbele za Bwana, roho yangu inakunyenyekea. Amen. Na ukifika hapa, according to James chapter 4 verse 6 inasema, lakini hutujalia sisi neema izidio na kusema, na hiyo husema Mungu wapiga wajitukuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Amen. Anawapa neema. Dhabihu ya mtu aliye na moyo ulionyenyekea anakubalika mbele za Bwana. Dhabihu hiyo unaweza kosa mambo yote nyumbani mwa Bwana, lakini uwe na dhabihu ya moyo wa unyenyekevu. Dhabihu ya moyo wa unyenyekevu, wapendwa, moyo usiye na kiburi, moyo usiye na kujiinua. Hata kama umebarikiwa, hata kama una mali, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atakuinua. Praise the Lord. Na hizo ndizo tunaita dhabihu za roho, spiritual sacrifice. Una sacrifice, unasikia kwamba nitashuka, unasikia ya kwamba nitashuka mbele za uwepo wa Bwana, nitavunjika vunjika mbele za Bwana, hata kama nimebarikiwa, nitapigia Mungu magoti, nitashuka nijinyenyekeshe mbele za Bwana. Naomba wapendwa, tuwe na dhabihu ya roho ya unyenyekevu. My God, hallelujah. Unakuja umeshuka, unaachana na vyote ulivyo navyo, unaachana na udhamani wako, unakuwa na roho iliyobondeka mbele za Bwana. Praise God. Dhabihu ya aina hii Mungu hupendezwa nayo. Amen. Amen. Dhabihu ya aina hii, roho iliyobondeka. Naangalia moyo wako, naona vile umeshuka. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, unasikia una dhabihu ya unyenyekevu, naye unatoka umebarikiwa na Mungu. Praise the Lord. Another, kabla sijafika ya Thanksgiving, another sacrifice ambayo inaonekana in the Old Testament and also in the New Testament is a sacrifice of praise. Sacrifice of praise. Dhabihu ya sifa. Dhabihu ya sifa. Ukiangalia in the book of Psalm 54 verse 6, Psalms 54 verse 6, and Hebrews chapter 13 verse 15. Iko in the Old Testament, also in the New Testament. The sacrifice of praise. Hii si ile sifa tu tunaruka tukiimba, lakini ni usikie ya kwamba ni dhabihu ya kumpatia Bwana sifa. Amen. Amen. Mtu anayetoa dhabihu ya sifa anafunua kinywa chake, ananena sifa za Bwana. Hebu tusome in the book of Psalms. Psalms 54. Psalms 54 verse 6. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, e Bwana, nitakushukuru jina lako, maana ni jema. Kwa kuwa umeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kutazama adui zangu. Then we go to the book of Hebrews chapter 13. Hebrews 13:15. Basi kwa njia yake na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamao jina lake. Tunda la midomo iungamao jina lake. In the last days, most of our people hawana ile dhabihu ya sifa. What we have Ni saa zote vinywa vyetu ni complain, complain, complaining. In the last days, kiangalia mtandao, watu hawana sifa, kile wako ni kusema shetani amefanya, shetani amenitendea, mimi nimeonewa. Most of the churches hawana nafasi ya kutoa dhabihu ya sifa kwa Bwana. Hata kama umesongwa, wacha kinywa chako kinene sifa za Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. Kinywa chako kinene sifa za Mungu. Usinene tu yale mabaya shetani ametenda, nena yale mazuri, hata kama ni madogo, Mungu wako ametenda. Amen. Tunajawa na sifa, tunajawa na kumtukuza Mungu. Ndiposa Mkristo anastahili kusifu Mungu ya ukiwa mazuri ama mabaya. Halo, jina la Bwana litukuzwe. Tunastahili kumuiga ndugu yetu Ayubu. Job chapter 1. Yalipotokea mabaya, aliangusha kichwa chake chini, akanyoa nywele zake, akajimwagia majivu, akasema nilikuja uchi na nitarudi uchi, jina la Bwana litukuzwe. Praise the Lord. Na mtu mmoja akauliza, Job alisema Mungu atukuzwe kwa nini? Kwa kuua watoto wake, kwa kuua ng'ombe zake, kwa kuua ngamia zake. Lakini Job hata kama alikuwa amekutana na yote yaliyotokea, akasema mimi sikuja na kitu duniani na sitarudi na kitu duniani, lakini kati ya yote jina la Mungu litukuzwe. Praise the Lord. A Christian, a living Christian anastahili kuwa na sifa za Mungu, kuwa na midomo inayoungama sifa za Mungu. Hata kama nimelazwa hospitali, nasema Bwana atukuzwe, maana nastahili kumpa sifa kwa njia zozote. Amen. Bwana asifiwe. Hata wakati mgumu kama huu. Yesterday, Full Gospel Churches of Kenya, one of our bishop, he was the first bishop, pastor, kuzikwa na kupitia corona, and one of my close friend, Bishop Kamau, akihubiri jana, wakimzika our regional overseer wa Coast, kasema twamtukuza Mungu hata kwa hii imetendeka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mchungaji ungesema nini? Ungesemaje uambiwe ufanye ibada? Naambia watu tumtukuze Mungu na tupatie Mungu sifa, na wakampatia Mungu sifa. Na baadaye one of them, somebody akacomment, akasema, alikuwa Muislamu, akasema Mungu alitukuzwa, lakini Zabedeo ameenda, lakini hatukuwa na lingine, tumtukuze Mungu. Mungu tunampa Mungu sifa. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame kabla sijaendelea. Nyamaze kimya, kumbuke jamii ya mtumishi wa Mungu Askofu Zabedeo Maina, Regional Overseer wa Coast, ambaye aliaga on Tuesday kupitia corona, na kwa hivyo tumepata pigo. Inua tu mkono wako, kumbuka jamii yake, kumbuka kanisa la Mpeketoni, kanisa la Region ya Mombasa. Twanyenyekea kwako Bwana tunapokumbuka mtumishi wako, rehema zako ziwe na jamii ile. Mtumishi wako ametumika siku nyingi, mtumishi wako amefanya kazi, uliona umpumzishe kwa njia hiyo, lakini kati ya yote twakupa sifa. Mungu, pokea utukufu wote na sifa zote. Jamii yake wakumbuke, jamii yake watie huruma. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
But we can give the sacrifice of praise kwa Mungu. A sacrifice of praise kwa Mungu. Jifunze kumpatia Mungu sifa kwa njia zote. Sikia kumtukuza Mungu kwa njia zote, kwa hali zozote, hata kama ni kugumu, patia Mungu sifa. Praise the Lord. Praise the Lord. Hii ni dhabihu za Agano Jipya na ni vizuri, saa zangu zimeisha. The other about sacrifice iko in the Old Testament and New Testament ni Thanksgiving sacrifice. Andika Psalms 107 verse 22. Psalms 107 verse 22. Psalms 116 verse 17. And also in the book of First Thessalonians, the book of First Thessalonians chapter 5. First Thessalonians chapter 5. Nasema na tushukuru Mungu verse 18. First Thessalonians chapter 5 verse 18. Unatoa shukurani kwa Mungu kwa njia zote. Kwa hivyo is a sacrifice, na ni vizuri kutoa dhabihu ya shukurani kwa Bwana, maana ametenda. Sina wakati wa kueleza hiyo zaidi, lakini ni vizuri kutoa dhabihu ya shukurani. The other sacrifice, number 4, is a sacrifice of doing good. Sacrifice of doing good. In the book of Hebrews chapter 13 verse 16. 13:16 Hebrews. Hebrews 13 verse 16 says, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zipendezao na Mungu. Sadaka kama hizi ndizo zipendezwao na Mungu. Kwa hivyo it is a sacrifice of doing good things, na is a sacrifice ambayo inapendeza machoni pa Bwana, inayokubalika machoni pa Bwana. And do not forget to do good and to share with others, for which such sacrifice God is pleased. Aina ya dhabihu kama hizi zapendeza mbele za Bwana. Kwa hivyo msikome kutenda mema. Unapotenda mema ni dhabihu unafanya, na dhabihu ya aina hii inapendeza mbele zake Bwana. Andika in the book of Galatians chapter 6 verse 9 and 10. Inasema tusikose kutenda mema tunapopata nafasi, maana na zaidi sana watu wa nyumba ya imani, household of faith. Kwa hivyo dhabihu za New Testament, we need to offer a sacrifice of doing good. Na nilipokuwa nikifanya utafiti hasa in the nyakati za mwisho, isipokuwa ni sisi Wakristo hatuwekei maanani, nilikuta in Quran dhabihu ya kutenda mema imewekewa maanani sana. Halo? Kutenda mema, kufanyia jirani mema, kufanyia watu wa karibu nawe mema, na wanasema itakupa mahali mbinguni. Lakini nataka uone as a Christian, ni vizuri kushika neno hili, na kama vile mwandikaji wa Biblia anasema, lakini msisahau kutenda mema, maana dhabihu kama hii Mungu anapendezwa nayo. Praise the Lord. Kwa hiyo kuna nafasi za kutoa dhabihu nyumbani ya Bwana, kutenda mema kwa wale wa karibu, na Paulo anasema hasa watu wa nyumba ya imani. Amen. Andika Wafilipi 4:14 ukiruka 18. Walipo Lakini mlifanya mema kushiriki nami katika dhiki zangu. That is verse 14. Mlifanya vema kushiriki katika dhiki zangu. Verse 18 anasema, lakini nionavyo vitu vyote na kusihi tena, nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali ipendezao Mungu. Praise God. Praise God. Sadaka yenye kibali ipendezao Mungu, yenye manukato. Those gifts ambazo walipeleka kupitia Epafrodito na wakazipeleka, sasa Paulo hazioni kama gift, anaona ni sadaka, is a sacrifice zilizo na kibali, zinazokubalika, zinazopendeza machoni pa Bwana. Praise God. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tunafika lile neno ambalo Wakristo hupenda. Philippians chapter 4 verse 19. Baada ya receive that kind of offerings, that kind of sacrifice, verse 19 akasema, na Mungu wangu awajazieni kila mlichohitajika kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. So akawabariki akasema, Mungu awapatie, maana umekwisha kutoa dhabihu za kutenda mema. Praise God. Bwana asifiwe. The last one, the offering of our body like a living sacrifice. Offering of our body like a living sacrifice. Kutoa miili yetu kama Wakristo. Kujitoa wewe mwenyewe kama dhabihu inayokubalika mbele za Bwana. Andika Warumi 12:1-2. Paulo kwanza anawasihi, anasema, ndugu zangu nawasihi, itoeni miili yenu kama dhabihu. Kwa hiyo Kristo anastahili kuelewa ni vizuri kutoa mwili wake. Praise God. Unajitoa mwenyewe kazini mwa Bwana, unajitoa sile kutoa mali zako, unajitoa mwenyewe kama dhabihu mbele zake Mungu. Haleluya, haleluya. Sile kusema nimetumana, sile kusema nilitoa. No, wewe mwenyewe nyumbani mwa Bwana unajitoa kama dhabihu. Unasikia kwamba nimejitoa mimi mwenyewe, si ile kutoa mali. Kwanza unajitoa wewe mwenyewe kama dhabihu mbele zake Bwana. Praise God. Si vibaya kutoa mali, si vibaya kutoa vitu vyetu, lakini vizuri kujiuliza, ninapotoa mali yangu mimi nimejitoa namna gani? Paulo akasema, na wasihi ndugu zangu, itoeni miili yenu kama dhabihu mbele za Bwana, dhabihu inayokubalika. Kwa hivyo ni vizuri kujitoa. Unajitoa kwa ushirika, unajitoa kwa seminari, unajitoa kwa maombi, unautoa mwili wako katika hali zozote. Haleluya, praise God. Unajitoa kazini mwa Bwana, unajitoa kwa huduma, unajisikia ya kwamba nimejitoa kama dhabihu. Mimi mahali nimefika, nimejitoa kama dhabihu mbele zake Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. There is an argument tulikuwa nao juzi nikifundisha wachungaji fulani, kamwambia Paulo alijitoa, akajitoa ile book of Galatians chapter 6, na akasema mahali nimefika sasa, mtu asijitaabishe, nimejitoa na nimepata mpaka chapa za Kristo mwilini mwangu. Ngapi wamekutana hiyo verse? Yeah? Uliza jirani, umefika verse hiyo?
Yaani unapata mpaka mapigo, unapata mateso. Alipojitoa kazini mwa Bwana akasema, mahali nimefika sasa, mimi mtu asinitaabishe, maana nimepata chapa za Kristo katika mwili wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa amejitoa muhanga. Ile Kiswahili tunasema mtu ajitoe muhanga. Watanzania tunasema dada ajitoe muhanga. Si ya kusema mimi ni unajitoa without limit. Unajitoa kazini mwa Bwana, unasikia kwamba nitawajibika vilivyo, nitawajibika. You know, most of the people in this age wanataka tu waseme mimi nitakuja kanisa, lakini hawataki kujitoa. Tunahitaji Mkristo ajitoe kama dhabihu, asikie yeye mwenyewe amejitoa kama dhabihu. Naomba tusimame, sina wakati wa kueleza zaidi. Fungua nami Waefeso 5:1 kwa haraka tunapoomba. Simama na Biblia yako. Tufungue Waefeso. Lazima tuwe kama Kristo. Paulo anasema Ephesians chapter 5 verse 1. Hivyo fuateni Mungu kama watoto wapendao, mkaenende katika upendo kama Kristo alivyopenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Bwana sasa, ni nafasi zetu kujitoa, ni nafasi zetu kutoa mali zetu. Kristo alijitoa kwa ajili yetu, akawa sadaka kwa Mungu na dhabihu kwa Mungu, harufu ya manukato. Kwa hivyo tuna nafasi ya kujitoa mbele za Bwana, kutoa dhabihu za rohoni zinazokubalika, dhabihu za rohoni zinazopendeza, dhabihu za rohoni nyumbani mwa Bwana, dhabihu za shukurani, dhabihu za sifa, dhabihu za moyo uliopondeka. Hasa wakati huu, inua mikono yako, mwambie Bwana, nisaidie kutambua dhabihu za agano jipya, dhabihu za kutoa katika agano jipya. Dhabihu za kwanza zilikoma, dhabihu za kwanza Is